Tunaendelea kufahamishana yale ambayo yanazidi kutrendi kwenye mitandao ya kijamii. Kikubwa ambacho nakusii ni kugusa maneno yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kugusa alama kengele. Unakuwa kwanza kufahamu kila kitu ambacho sisi tunaendelea kukuwekea hapa. Story kubwa kabisa na picha ambayo saizi ni gumzo ni picha ambayo inamuonyesha Paula Kajala akiwa pamoja na baba yake mzazi Bwana P Funk Majani. Tunafahamu kwamba hapa katikati maneno yaliweza kuwa mengi sana kwamba Paula Kajala amsikilize baba yake, lakini baadaye P Funk alipoweza kufanya mahojiano na kituo kimoja cha online aliweza kuthibitisha kabisa kwamba siku hizi ameweza kuwa ni mwelewa sana kwa binti yake kwa kile kitu ambacho anakifanya, lakini pia ameweza kuwa na ukaribu mkubwa tofauti na ule wa mara ya kwanza, ambapo saizi tunaambiwa kabisa kwamba Paula Kajala anamsikiliza kwa asilimia kubwa sana baba yake, lakini pia anafuata maagizo na vitu ambavyo anamshauri. Na pia P Funk ndo aliweza kutupa exclusive kabisa kwamba binti yake yupo mbioni kuweza kufungua duka, na anakuambia ni investment ambayo ameweza kuifanya mwenyewe. Na pia tumekuja kushuhudia baada ya P Funk kuweza kuzungumza maneno yale, Paula akaja akazindua duka lake kubwa kabisa la nguo ambalo saizi linafanya vizuri, na pia hata ukiangalia mapokeo ameweza kupokelewa katika ukubwa sana, licha ya changamoto ambazo ziliweza kujitokeza hapa katikati, masuala ya wateja kuweza kulalamika bei ya bidhaa ambazo Paula anaziuza, lakini tukaja kuona kwamba faida yake ya kwanza kabisa Paula Kajala aliweza kuitumia kwa kutoa sadaka kwenye kituo cha watoto yatima, ambapo moja kwa moja aliweza kuongozana pamoja na mama yake mzazi. Yote hayo naambiwa ni ushauri kutoka kwa baba yake P Funk. Sasa leo ameweza kupata nafasi ya kukutana, lakini pia kuweza kuendelea kumsisitiza binti yake katika kuishi maisha mazuri, lakini pia kuzingatia maadili na kile kitu ambacho yeye anakitaka katika maisha yake, kwa sababu siku zote P Funk ameweza kuwa ni kiongozi mzuri kabisa kwa kuweza kuwa manage wasanii, lakini pia watu maarufu wakubwa na kuwapa ushauri. Hivyo kwa binti yake hashindwi, na ndio maana tunaambiwa kabisa za ndani hizi kutoka kwa Juma Lokole kwamba kuanzia leo tutaweza kuona mabadiliko makubwa sana kwa Paula Kajala, ambapo saizi ameweza kupokea ushauri mwingine kutoka kwa baba yake mzazi Bwana P Funk Majani. Na watu wengi sana wameweza kufurahi kwa sababu hii pia imekuja kuonesha kwamba ile story ambayo tulikuwa tunaisikia kwamba Paula aliona baba yake, basi saizi imeweza kuisha rasmi. Kwa mengi endelea kubaki nasi hapa hapa. Kikubwa ambacho nakusihi ni kusubscribe, lakini pia kutani on notification.